Bana, vita of course zikitokea, basi kunakuwa kuna majibizano ya pande mbili, na mwisho wa siku bwana anakuja kuform kitu ambacho ndo tunaita vita. So vita of course inapotokea kunakuwa kuna sababu ambazo zinakuwa zinasababisha vita hiyo kuweza kuhappen, na ugomvi wote unapotokea basi kunakuwa kuna reason kubwa ambazo zinakuwa ni chanzo kikubwa cha ugomvi huo kuweza kutokea kwa namna moja au nyingine. So of course kwenye maisha ya macelebrity wakubwa ambao wapo katika sehemu tofauti tofauti, lakini ni macelebrity, basi tabia zao zimekuwa zikifanana kwa namna moja au nyingine. So obvious hata macelebrity kutoka hapa nyumbani 255 Tanzania wamekuwa pia wakifanana na tabia zao na macelebrity ambao ni wengine, sometimes wakikop kutoka kwa macelebrity wengine. So vitu vyote ambavyo vinakuwa vina happen vinakuwa ni vitu ambavyo ni the same kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kime happen this time around ni kuhusiana na ugomvi mkubwa ambao unaendelea kuibuka na maneno mengi sana ambayo yameendelea kuibuka baada ya mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib kuweza ku rise up na kuanza kuongea maneno mazito sana ambayo ni machafu zaidi ya kuweza kumhit na kumtreat vile katika harsh way Zuchu, kutokana na kwamba Zuchu bwana alitoka kuongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Shakib na Zari the Boss Lady. So Shakib bwana kupitia namna yake ambavyo anakuwa anaishi bwana, ameona kwamba ni namna fulani ya kupata upepo mzuri wa kuweza kutrend kwa namna moja au nyingine kwa kumwongelea Zuchu tena na kuendelea kumwashia moto, kwa sababu watu wameshajua kwamba Zuchu sasa hivi yupo katika namna fulani ambayo inakuwa sio bora na amekuwa kitrend kwa namna moja au nyingine. So anataka kupita na upepo ule ili uendelee kuwanufaisha katika namna moja au nyingine, kwa sababu Shakibu pia ni mfanyabiashara so wa magari na vitu mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. So pindi ambapo anakuwa na trend na watu wanakuwa wanapata attention ya kuendelea kumfuatilia kwa namna moja au nyingine, ndipo ambapo atakuwa anajua pia hata business ambazo anakuwa anazifanya, harakati ambazo anakuwa anazipiga, na mwisho wa siku wataendelea kutoa ile support ya kwenda kununua bidhaa zake na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku inakuwa ni blessing kubwa sana kwake. So ametafuta ways ambao ni nzuri sana kutafuta kumwattack Zuchu, na mwisho wa siku pia ameweza kwa namna moja au nyingine, ila ugomvi wao bwana umekuwa sasa ni mkubwa kiasi kwamba unakupo una show out kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kilikuwa behind the scene ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya hawa watu wawili, lakini kimeshindwa kusolviwa kwa namna moja au nyingine. So hii imeweza kuhappen ni baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kupata zile confirmations za kwamba Zuchu bwana amekuwa akimchana sana Zari the Boss Lady kwa namna moja au nyingine, kwamba amekuwa akidate na vijana ambao wako na umri mdogo, lakini pia kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya nyuma ya pazia ambayo hata Shakibu pia naye amekuwa hayajui. So hivyo vitu vingi ambavyo vilikuwa anaviongea vimeweza kumgusa sana Shakibu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all of the maneno ambayo yamekuwa akiongelewa yamekuwa akimfikia Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku Zari the Boss Lady kwa kuwa ndo mpenzi wa Shakibu amekuwa akikaa akijadili kwamba ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea. So obvious wakawa na quarrels ambazo zinaendelea, na hizo quarrels ndizo ambazo zimeweza kumpa hasira kubwa sana haswa Shakibu, na kuweza kuona kwamba level ambayo amefikia Zuchu basi imekuwa ni level mbaya zaidi, kwamba yeye ameingia katika mahusiano yake ameweza kuingia dosari ya kugombana na Diamond Platnumz. Sasa amekuwa akirusha maneno tena kwa Zari the Boss Lady ili Shakibu aweze kugombana tena na Zari the Boss Lady. So hicho ni kitu ambacho Shakibu kimeweza kumuumiza sana na kuweza kuona kwamba hapa sasa inabidi nisimame as a man kutafuta suluhu ya ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku utaweza kuleta ugomvi kama uliweza kutokea before ya Ramadhani ambao ulisababisha pia pande mbili kuweza kuseparate. Diamond Platnumz akagombana na Zuchu, Zari the Boss Lady akaweza kugombana na Shakibu kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku vitu vikawa ni haviendi sawa kama ilivyopangiliwa, lakini wakaja waka sort out na ugomvi ukaisha kabisa na vitu vikaendelea vile ambavyo vilikuwa vimetakiwa. So Shakibu akaweza kutumia ukurasa wake bwana wa Instagram, kipande cha Insta story pale kuweza kuandika maneno mazito sana ambayo dedication yake nzima ilikuwa inaenda kwa Zuchu kwa namna moja au nyingine, lakini pia aliweza kufanya interview ambayo hii akaweza kumwongelea Zuchu katika namna moja namna fulani ambayo imekuwa so nzuri kwamba Zuchu bwana amekuwa na expectation fulani hivi za kumtaka kwa namna moja au nyingine. Amekuwa akimtaka Shakibu kwa muda mrefu sana, lakini Shakibu amekuwa ni mtu ambaye ana msimamo mmoja wa kuendelea kumpenda mpenzi wake ambaye amekuwa naye mpaka hivi sasa, nikimzungumzia Zari the Boss Lady. So hahitaji kuweza kuonesha dalili zozote za kucheat au za kwenda kinyume na mipango yao ambayo amekuwa akiweka, kwa sababu anaamini kwamba yule ndo mtu sahihi kwake, lakini pia ndo mtu ambaye anakuwa anampa furaha kwa namna moja au nyingine. So pindi ambapo anakuwa anasikia maneno mengine kwa watu yanakuwa yanamkata sana, lakini anakuwa anazoea, kwa sababu celebrity bwana ndo kitu ambacho of course kinaendelea kukufanya uendelee kutupiwa maneno ya kila aina, kwa sababu wewe unakuwa ni mfano tu kama wa jalala fulani, kwamba kila mmoja atatupia taka yake anayoitaka. So taka ni kama maneno ambayo kila mmoja akijisikia kuongea atasema kitu chochote juu yako, lakini kesi kama usiposimamia ule msimamo wako wa strong zaidi, basi of course mtaweza mkayumba na mshindwe kufikia ile target ambayo mnakuwa mnaiwish. So kwa Shakibu akaona it's better kuweza kustick katika one plane ya kuendelea kuwa na Zari the Boss Lady, lakini kuliko kuanza kuagree kwa kila mtu au kumkubalia pia Zuchu awe mpenzi wake kwa namna moja au nyingine. So hii kwake ameona haipo sawa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hivi vyote bwana vimeweza kusikika pia hata Zuchu akiweza kuvizungumzia katika namna fulani hivi ambayo ni kubwa zaidi, kwamba ameweza kuwa akifesi sana vitu vingi sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakimtumia DMs, kuna watu ambao wamekuwa wakimtumia message, lakini zote nyingi ambazo zimekuwa zikitumwa basi zimekuwa zikibase katika mazingira ambayo ni negative, na hii ni kwa sababu wameshagundua kwamba target yake imeweza kufeli ya kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku hivyo anataka kuweza kumzuru asilimia kubwa sana kimentally, kwa sababu yuko na cloud ya maadui wengi sana, na hao maadui pia wamekuwa wakihitaji kuweza kumfanya pia awepo kama ni underdog fulani hivi, ili wao waendelee kuifanya game endelee ku run up bila kuwepo kwa Zuchu kwa namna moja au nyingine. So ni plan ambayo imekuja katika system ambao wakati ni sahihi, naweza nikasema kwa watu ambao wamekuwa wakimchukia, lakini kwake imekuwa na madhara makubwa sana. Lakini blessing story ni kwamba still bado hajaweza kukata tamaa katika ufanyaji wake wa kazi. Tunaona kwamba anaendelea kupromise kuna hit song nyingi sana ambazo zinaendelea kuja na zitakuwa zina impact ambayo sio ya kawaida kwa namna moja au nyingine, japokuwa atakuwa na kosa support fulani hivi ambayo itakuwa ni kubwa sana, lakini still tutaenda kusikiliza ngoma na madropouts ya hit song nyingi sana. So kwa upande wa Shakibu haoni kwamba itakuwa ni issue sana kwake kuweza kuona vitu kama hivi, kwa sababu watu wengi wanahitaji upepo kuweza kutrend na kufikia ndoto zao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe na kucomment, lakini pia usahau kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.